Wenyewe wanakuambia usijifanye star sana kupitiliza ukajisahau kwamba wewe ni binadamu tu kama binadamu wengine. Maana kuna ile hali fulani hivi ya kujifanya wewe uko grade 1 ile, yani grade 1, yani kwamba kujitofautisha kabisa na wengine, unajisahau kwamba kuna baadhi ya vitu na asilimia kubwa yani unavyovifanya wewe hata sisi pia huku huwa tunavifanya. Yani kikubwa, yani tofauti ni ile tu klasi, yani daraja fulani hivyo ulilokuwa nalo, pengine gari unalotembelea ni la bei zaidi kuliko mtu mwingine, lakini wapo ambao wanatembelea kama hilo, au ndo vile tu Mwenyezi Mungu ameshakujalia nyota yako ni kuwa star, lakini vitu vingine kama ni kwenda chooni unaenda kama sisi, kama ni kula kwa kutumia kijiko ama mkono unatumia kama sisi, sometimes toilet unaingia na ndala za bata ama peku ni kama sisi. Yaani kuna vitu vingine ambavyo unavifanya. Sasa usijisahau, usijione kwamba kuna vitu ambavyo wewe huvifanyi. Jamani, watu wamempa madongo Zari na wamemshangaa kweli kweli kwa kitendo hiki ambacho amekifanya, na mpaka yeye mwenyewe amejishtukia. Jamani, kuna yale maisha unajiweka kifulani hivi alafu yani unajiweka kwenye level fulani hivi alafu ukifanya kitu fulani hivi unajishtukia usema, hey, jamani, sasa mbona nimekuwa kama mtu wa mataifa tena, ama nimekuwa kama mtu wa mtu fulani fulani hivi wakati sitaki kabisa kujionyesha hivi. Na ndio maana wengine wanasemaga, yani unavyomuona hivyo kwenye picha, ukimkuta nyumbani kwake ni tofauti, ama ukimkuta katika maeneo fulani ni tofauti na hivyo ambavyo unamuona hapo, kwa sababu anajua kabisa hapa ni picha, natakiwa nijionyeshe ni iwe hivi, ila nikiwa nyumbani huko ni hivi na mambo mengine kama, lakini asilimia kubwa wanavyoishi ni kama sisi tu. Sasa ni kituko gani hiko ambacho amekifanya Zari? Kuna moja ya video ambayo ipo kwenye Instagram page yake pale ameweza kuishare. Kuna kitu ambacho amekifanya. Sasa watu wanasema hiyo mbona ni kama roho fulani hivi ya uchafu, wakati Zari unatafsiriwa wewe ni mwanamke fulani hivi ambaye ni msafi na wengi sana wanaiga vitu vingi sana kutoka kwako. Kwa kweli Zari ni very smart. Yes, kuanzia kwenye mavazi mpaka nyumbani. Yaani ukijaribu kupangalia hata kwake ni pazuri kweli kweli, ni pasafi kweli kweli. Na hata watoto wake pia amewarithisha hali ya usafi, hali ya kupenda jiko, maisha fulani hivi, lifestyle ya kawaida, no matter ni watoto wa matajiri kiasi gani, lakini wametengenezea yale maisha kwamba kuna maisha baadaye. Yaani kuna maisha mengine baadaye, baada ya hapa kuna maisha mengine. Usitegemee kwamba kila siku utakaa na mimi ama ma house girl ama mouse boy, sawa unaweza ukawepo, lakini na wewe jitahidi uweze kuvifanya hivi vitu. Ndio maana tunamuona yule Princess Tiffah katika umri wake wa miaka michache kweli, lakini anajua kupika yule, anajua kupika chapati za maji, anajua kupika tambi, vitu vingi sana anaweza kuvipika kwa sababu ya life ambayo amefundishwa na mama yake. Hapo watu wana appreciate. Hata jikoni kwa Zari pale unaona namna ambavyo kulivyo kusafi. Akija Bongo pale mjengoni watu wanafurahia, wafanyakazi wanastarehe kwa sababu wanajua kwamba Zari amekuja jikoni, ataingia, atasafisha, friji litajaa, yani vitu vingi vingi tu ambavyo anamsifia. Sasa hapa Zari ni kama watu wanamwambia kumbe ni kupretend tu kwa maisha ya mtandaoni, kumbe kuna baadhi ya vitu vingine huku mwenyewe unavifanya, alafu ni sehemu pia ya maisha yako, unajua Yani vile, yani sijui nikueleweshe vipi, lakini ngoja kwanza niende moja kwa moja kwa kitu ambacho amekifanya Zari, then utagundua point yangu ni nini hapa. Katika kuzungumza kwake Zari ameonekana kama anaingiza kakidole kake puani. Unajua kuna namna fulani vya kama kuna kitu kinakusumbua puani, unajikuta unaweka kidole chako na kusafisha safisha. Wengi sana wakiona mtu anafanya vile wanaonaga kama ni uchafu, lakini yeye mwenyewe kuna muda anajisahau kama anafanya hiko kitu pia. Yaani kwamba wewe unayeona hivyo kama mwenzako ni uchafu, lakini wewe pia unafanya, sababu huwezi ukaeti kitu kikakusumbua ama ukawa na kitu na kuzuia pengine kupumua vizuri, alafu eti ukahangaika mpaka upate tishu ama kupata kitu kwa kitambaa kufutia nini wakati kidole kipo. Kwa mara nyingi sana watu huwa wanafanya hivyo kwa kutumia vidole. Sasa imekuwa tofauti sana kuonekana Zari akifanya hivyo ama akijisafisha pua kwa kutumia kidole chake. Watu wanamwambia ni bora hata basi ungechukua leso ama tishu. Na sio kwamba kwenye gari yako hapo hivyo vitu vinakosekana, inakuwaje unatembea bila leso ama inakuwaje unatembea bila tishu. Kwa ni maisha fulani hivi ambayo kumbe ni kama tu watu wengine ambavyo wanaishi. Unajua, ni kama tu watu wengine wanavyofanya. Sababu ingekuwa mwingine, kuna wale wengine siku hizi yani wakivima chozi kidogo tu hawatumii leso, mwenzangu tishu, unachukua pa pa pa. Wanajifuta. Yani ni hawa mastaa, yes. Kwa yani kuna vitu yani tayari walishajitoa huku kwamba sisi ni watu fulani hivi hivi, na ndio maana Zari wamemshangaa kwa sababu ni kitendo ambacho kweli kabisa kinatafsiriwa kwamba ni kama cha kiuchafu. Afu yeye mwenyewe kuna muda ni kama alijishtukia hivi. Kitendo cha kujishtukia sasa watu wanakitafsiri kama ni kani.
Mara nyingi sana watu wanakuwa wana pretend, na hiyo ni kweli, watu wengi sana wanaisemaga, yani wasanii wana maisha fulani hivi ya kupretend. Mtu yuko radhi akakope nguo ya bei kweli kweli, mradi kwenye ile party akaonekana na yuko classic, akaonekana naye ameenda na wakati, amevaa nguo naye mgongo wazi, asionekane kama mlokole fulani hivi, unajua. Lakini ukimuuliza kwamba hiyo hela umeipata wapi ya kufanya hivyo vitu, jibu lake unaweza ukashangaa mwenyewe. Ama yani yani anaweza kawa amekopa ama pengine ni nini, ili mradi tu aweze kuonekana vile, yani classic. Sasa ni maisha ambayo japokuwa Zari siku zote anasema be you, pengine yeye sio kwamba amejisahau, ndivyo maisha yake jinsi yalivyo. Sasa tuje tu kwenye status yake namna alivyo, very smart. Sasa huwa inatafsiriwa kama ni kitu fulani hivi ambacho hakipendezi. Wanamwambia ungechukua basi hata ile leso ama hata ile tishu ungeweza kujisafisha hapo, basi tungekuona hivyo yani. Ehe, sasa kuweka hivyo mbona sasa kama umejisahau hivyo, na maana hata huko jikoni pia ukiwa unapika inakuwaje? Yaani inakuwaje kwaje? Kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanamsema Wema kweli kweli. Ng'ombe sasa wewe ni chef kuka, alafu unapikaje na manywele marefu kama hayo? Lakini Zari akiwa jikoni mara nyingi anajitahidi hata kuzifunga nywele zake. Anavaa mavazi kabisa ya kupika kwa sababu anajua nywele ikining'inia ikiingia kwenye bakuli ya mayai pale ama kwenye flampeni ya chapati inakuwa ni shida, tena inakuwa ni uchafu. Kwa hata jikoni kwake katika mazingira ya nyumbani ni msafi. Sasa pengine kama haya anayafanya hata huku kwa kujisahau, hata jikoni pia kule nyumbani, yani ni watu ambao wana maisha tu ya kawaida. Yes, yani vile tunavyovifanya huku nao pia wanavifanya. Sio kwamba ni utajiri kiasi cha kwamba yani jamani kuna maneno mengine ni magumu sitaki kuyazungumza hapa, lakini ni tu yani ni watu ambao tu yani ni binadamu. Yes, kwa lazima tu vitu vitokea, vina haja ya kudiscuss sana ama kumshangaa sana. Ni sawa, unajua kuna muda mwingine mtu anajiandaa kufanya jambo fulani, kwa unakuwa ile attention kwamba nafanya hapa hivi, nafanya hili jambo, labda upigwe picha kwa kujisahau ama uchukuliwe video kwa kujisahau ama kwa kutokujua wewe mwenyewe kwamba unachukuliwa, ndio vitu vya ajabu vinaweza vikaonekana pale. Na ndio maana kuna wengine zile video zile za kuchukua chukua tu bila ruhusa ya mtu ama bila ya mtu mwenyewe kujua, unazionaga mara mtu makeup yake sijui imekaaje, mara nguo yake sijui imekuaje, mara kiatu kimepinda, lakini hiyo hiyo nguo ukamwona baadaye amepostia picha, unaweza kuona rangi ni tofauti, kiatu kimekaa vizuri, makeup iko vizuri, kwa sababu alijiandaa kwamba anafanya kitu fulani. Kwa hata hapa Zari sio kwamba hakujua kama anarekodi, alijua kabisa kwamba hii ni video ambayo anaichukua. Lakini sasa ukiona amefanya hivyo, jua kwamba ndio life, yani ndio life yake. Na maana hata akiwa huko nyumbani nini, yeye kusafisha pua, tishu sijui nini, hana habari nazo. Ni mtu wa kawaida tu kama sisi wengine, unaingiza kidole puani, unasafisha, alipokuwa kiafya sio, na inatafsiriwa kwamba ni uchafu. Sasa kwa Zari kufanya hivi, wewe umeitafsiri vipi? Unaona kwamba ni uchafu, asingepaswa kufanya hivyo, ama ndo maisha mengine tu ya kupretend pretend, ila ni watu ambao vingi tu yani wanazingua zingua tu, unajua ni kama wewe na mimi tu tunavyoishi. Hebu achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Nikutakie.